Habari gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV? Naam, ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, burudani na siasa, lakini habari za kijamii. Tunajua kuna hii sakata ambalo bado lina mzonga Tundu Lissu la kukamatwa na hivi sasa amehamishwa tena mahabusu kupelekwa kule Ukonga. Tundu Lissu ni kiongozi anayetaka kuwania nafasi ya urais 2025 2026 kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. La kwake alijahisha, lakini kuna hili hapa ambalo limeibuka linakihusu chama cha Chadema huko visiwani Zanzibar. Naam, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha huko Zanzibar, Saidi Issa Mohamed na wenzake watatu wamefungua kesi namba 8323 ya mwaka 2025 dhidi ya Chadema ama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiomba mahakama kutoa amri ya kusimamisha shughuli zote za kisiasa zinazoendelea ndani ya chama hicho. Hii imekaaje? Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, tuko hapa kukujuza habari nzima, kukupa taarifa nzima, lakini ndiye kama mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo zinafanywa kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Naam, hii inaelezwa kuwa kesi hiyo ilifunguliwa kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, baadhi ya wajumbe wa baraza la wadhamini wa chama hicho wamefungua kesi dhidi ya chama chao wakidai kuwa katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama Zanzibar imekuwa ikitengwa. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, katika sakata la siasa liko na mambo mengi sana. Hivi sasa Tundu Lissu bado anashughulikia jambo lake, ama baadhi ya wajumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanampambania Tundu Lissu atoke katika kile ambacho kimemkabili hivi sasa, lakini pia tayari kuna hizi ambazo zimezuka za Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufunguliwa kesi ya kwamba inaitenga sana Zanzibar, imekuwa ni inawekwa nyuma nyuma sana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chama cha Chadema kimekuwa kikiendesha shughuli zake maeneo mbalimbali nchini, lakini kwa Zanzibari imekuwa ni tofauti sana. Chama hicho kimeonekana hakina nguvu na wala hakina ushawishi wa kwenda kufanya shughuli zake, ama shughuli zake zimekuwa zikizorota sana katika maeneo ya visiwa vya Zanzibar. Sasa wajumbe hao wamefungua kesi kuitaka mahakama izungumzie swala hilo pia, imekuwaje Chadema kuiacha nyuma Zanzibar. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo tunazifanya kila siku. Kwa taarifa zaidi, endelea kufuatilia World Trending TV kila siku kwa kusubscribe.